Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo duniani, niweze kukaribisha kwenye yale yaliyojiri kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Clinton Epmaki Boden Sabor Machine Bor Computer, ni kuweza kukuletea vitu mbalimbali vya kimichezo. Tunafahamu kabisa jana ilikuwa ni siku kuu kwa upande wa Young Africans baada ya kuweza kupata ushindi wa mabao 5-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Dabi ya Kariakoo ilikwenda vizuri zaidi, lakini Young Africans walipata faida ya kuweza kupata alama 3 na kukwea kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC baada ya kuweza kupata ushindi wa mabao 5-1. Alikuwa ni Kennedy Musonda pamoja na Stephane Aziz Ki pamoja na Zouzoua Pacome na Max Nzengeli pia ambao aliweza kufanikisha idadi ya magoli 5 kwa upande wa Young Africans. Lakini kwa Simba Sports Club, Kibu Denis ndiye aliyefanikisha mchongo mzima wa kuweza kuwapatia goli la kuweza kujifutia machozi. Sasa baada ya matokeo hayo, minong'ono ikawa mingi, mijadala ikawa mingi kuhusiana na namna gani ambavyo Simba Sports Club waliweza kumwanzisha Aishi Salum Manula kwenye milingoti mitatu. Kama ambavyo tunafahamu alikuwa injury ya muda mrefu akakaa nje, lakini mchezo wa jana ndio mchezo wa kimashindano wa ligi ambao amekwenda kucheza Aishi Salum Manula Tanzania 1. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Shaffih Dauda, mwanasoka, mchambuzi wa soka kutoka Clouds, ameweza kuandika maoni yake kuhusiana namna gani ambavyo Simba aliweza kusuggest kuweza kumwanzisha Aishi Salum Manula. Kaweza kuandika baada ya mchezo wa jana kumalizika, yangu ni haya, nikianzia na leo eneo la uchunguzi wa kikosi. Kabla timu haijafikia uamuzi wa kupanga kikosi, siku hizi ni tofauti na soka letu lilipotoka. Siku hizi mtu ambaye anaamua nani acheze ni performance analyst. Hii ni kutokana na ripoti ya wiki nzima. Yupo pia kocha wa magolikipa na wataalamu wa idara zingine. Kila mmoja atatoa ripoti kwa kocha na wataishia hapo, kwa sababu wao sio watoa maamuzi ya mwisho nani aanze kwenye kikosi. Mwalimu au kocha mkuu ndio ataamua apange kwa kuangalia ripoti au apange kwa utashi wake mwenyewe, lakini muda huo anakuwa tayari ameshapewa ripoti kutoka kwa wataalamu. Mimi Shaffih Dauda siamini kama kocha wa magolikipa wa Simba Daniel Gadena kwenye ripoti yake kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Young Africans alimpitisha Aishi Salum Manula kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Kadena kama mtaalamu wa eneo hilo, siamini kama anaweza kufanya hivyo, kwa sababu katika jicho la kawaida ukubwa na umuhimu wa mchezo wa watani wa jadi, muda ambao Aish amekaa nje ya uwanja halafu mechi ya kwanza akutane na Yanga. Sina maana kwamba Aish alifanya makosa yaliyogharimu timu, lakini sitaki kuamini kama alicheza kwa mapendekezo ya kocha wa magolikipa. Huo ni msimamo na mtazamo wangu. Unaruhusiwa na wewe kuwa na mtazamo kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Ameweza kuandika hivyo Shaffih Dauda kwa kuweza kuona namna gani ambavyo Salum Manula ameweza kuanza katika mchezo wa jana. Lakini pia Oscar hakuwa mbali naye akaweza kucomment na kuweza kuandika, sasa hicho kiganja hapo mwisho ni cha nini bro? Akaweza kumuuliza, maana kuna picha ambayo Manula ameweza kushika tuzo ya goalkeeper bora wa ligi kuu ya NBC. Ndio Oscar anaweza kumuuliza Shaffih Dauda, je, huo kiganja cha nini hapo? Haya ndio maneno ambayo ameandika Shaffih Dauda kuhusiana na mchezo wa jana, kuhusiana na goalkeeper Aishi Salum Manula Tanzania 1. Kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV, unaweza kutuma ujumbe wako mfupi, nawe umeionaje mechi?
Unadhani Manula alistahili kuanza katika mchezo wa jana au angepatiwa fursa Ali Salim pamoja na Ayub? Yupi ambaye angeweza kuokoa jahazi la Simba Sports Club isiweze kufungwa mabao mengi zaidi? Au endapo angekuwepo Ali Salim, unadhani matokeo angekuwa ya aina gani? Unaweza kutuma ujumbe wako mfupi hapa ikawa vizuri zaidi na sisi tukapita nao kwa level ya usawa zaidi. Mimi nikukumbushe kwamba kama bado haujakwisha kusubscribe YouTube channel yetu, subscribe kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabro Machine Ball Computer, niko hapa kuweza kuletea yaliyojiri kwenye mitandao ya kijamii baada ya mchezo wa jana kumalizika kwa Young Africans kuweza kupata alama 3 na mabao 5-1 dhidi ya mtani wake Simba Sports Club. Lakini nakukumbusha kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na JSM Real Estate. Hawa ni wauzaji wa viwanja vya biashara na makazi, wanapatikana Kigamboni. Wana miradi tofauti tofauti. Wana mradi Kigamboni Mwasonga, wana mradi Kigamboni Cheka, wana mradi Kigamboni Geza Ulole ambaye square mita moja ni sasa na shilingi 35,000 za Kitanzania. Lakini pia wana mradi Vikindu Mkuranga. Sifa za miradi yote hii, barabara nzuri ambazo zimechongwa na zinapitika nyakati zote, iwe masika, iwe kiangazi, iwe kipindi cha vuli, barabara zinapitika nyakati zote. Lakini pia umeme na maji safi na salama yanapatikana masaa 24. Huduma za kijamii muhimu, kwa mfano kama shule, msikiti, masoko, hospitali yapo karibu kabisa na miradi yote ya JSM Real Estate. Cha msingi, tembelea katika ukurasa wa Instagram kama JSM Real Estate, itakuwa ni vyema zaidi. Lakini mbali na hilo, unaweza kuona ni namna gani ambavyo unaweza kupata kiwanja chako ambacho utakwenda kuombea mkopo popote pale utakapokwenda. Kama ambavyo tunafahamu hivi sasa, ujanja ni kuweza kumiliki kiwanja. Ukiwa unamiliki kiwanja, huo ndio ujanja town hapa. Ukiwa kijana alafu unamiliki kiwanja, inakuwa ni vyema zaidi. Lakini pia unaweza kuwapigia simu namba 0754 267 000. Narudia 0754 267 000, itakuwa ni vyema zaidi. Cha msingi, pata kiwanja chako kutoka kwa JSM Real Estate, itakuwa ni vyema zaidi. Nikushukuru sana, endelea kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Cha msingi, endelea kusubscribe YouTube channel yetu kuweza kupata habari kemkem za kimichezo. Asante sana, endelea kuenjoy.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.